Nyuma ya wedding. Jesus. Ay. Hey. Umeinuliwa juu. Ay. Yes. Inua, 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 inua. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Ay. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Unastahili. Umetukuka Baba, unastahili sifa. Umeinuliwa Baba, unastahili sifa. Umeinuliwa Yesu, unastahili sifa. Unastahili. Baba, unastahili sifa. Unastahili sifa. Baba, unastahili sifa. Unastahili sifa.
Leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi waimbaji, ninasema Mungu awabariki wote na watendakazi wote na watumishi wa Mungu. Mungu awabariki wote. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru kwa sababu ya baba. Karibu sana. Jana tumekumiss, lakini siku ya leo Mungu ametujalia uko ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Basi sitaki nipoteze muda kwa sababu masaa yetu ni mzuri. Nataka tu tusimame moja kwa moja, alafu nipate kumkaribisha baba achukue nafasi hiyo, alafu tupate kubarikiwa mchana wa leo. Kwa hiyo nataka tu nisaidie kwa mikono yako mbili, tukaribishe baba akuje hapa. Karibu sana baba yetu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Yesu oleng.
Karibu kiti, mtu wa Mungu.
Karibu taa olorika oltung'ani le Nkai.
Basi nataka tuingie moja kwa moja kwenye Biblia.
Ayieu nikipuo taa nabo nabo ororei le Nkai.
Na hebu tuanze tu kwenye Mwanzo mlango ule wa 7.
Maiteru enkiterunoto ematua enye 7.
Oh, sorry, hiyo tulishasoma.
Maya naa kisoma naa apa ina.
Mwanzo mlango wa 8.
Ematua e 8 ina buku ake enkiterunoto.
Twende Mwanzo mlango wa 8.
Ematua taa enye e 8.
Mwanzo mlango ule wa 8.
Enkiterunoto ematua enye e 8.
Hebu tusome ule mstari wa kwanza.
Orkereri lenye le dukuya.
Mstari wa kwanza inasema, na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, chemichemi za vilindi zikafungwa, pia na madirisha ya mbinguni mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu katika nchi. Na mwisho wa siku 150 maji yakapungua. Mwezi wa 7 siku ya 17 maji 17 ya mwezi, safina ikatua juu ya milima ya Ararati. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo.
Baba lai lekerr tenkarna e Yesu, Kitejo ashe tenkaraki ororei lino lena dama.
Bwana, wapendwa wetu walioko kazini,
Tapala lotii isiaitin,
Bwana, walioko safarini, wakitutazama kwenye Vyombo mbalimbali.
ata lotii safarini, Egira aing'or iyiook te kuna masaa napaasha.
Bwana, watakapokuwa wakitusikia, wakitazama ibada hii
Ore egira aing'or kuna ibadani wena omono,
na maombi haya, wakakutana na uweza na nguvu zako Roho Mtakatifu,
netumore engolon ino wenkidimata Oltau Sinyati, nelo ailepunye enkirriroto enye,
wakauishe nafsi zao, wakati wakainuliwe imani yao, wakutazame wewe, wakuamini wewe Mungu wa uzima na kuokoka.
nilepunyeki enkirukoto enye, pee king'or iyie, Nekipuo airuk Enkai e keper nepuo aajo
Kwa wale hawajaokoka katika jina la Yesu Kristo, na wagonjwa watembelee, wenye magonjwa mbalimbali katika jina la Yesu Kristo.
lelo eitu ejo tenkarna Magilani Yesu. Ore iltamoyia taparana, oota moyiaritin napaasha tenkarna Magilani e Yesu.
Kila mipango ya adui, nguvu zinazoletwa, magonjwa yanazoletwa na pepo wachafu,
Ore enkipirta oloitiririwa, engolon emoyiaritin naayau
yanazoletwa na laana, yanazoletwa na wachawi na waganga wa kienyeji, tunavunja magonjwa haya, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, na nena uzima katika maisha ya watu wa Mungu, wakabarikiwe kifedha, kiroho, Baba, familia na maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
naayau oldeket, oyau ilasakutok, kitigila nena moyiaritin, nikipuo ainyal tenkarna Magilani e Yesu. Alo ayau enkishui tiatua enkishui oltung'anak, pee emayian tooropiyiani, ata toltauja, homo taa tenebo enkishui enye Tenkarna Magilani e Yesu.
Bwana, tunakushukuru maana umetukumbuka katika mji huu, umetukumbuka katika nchi hii kwa jina la Yesu Kristo.
Kijoki iyie ashe, amu itadamua iyiook tena anasa, itadamua iyiook tenakop Tenkarna Magilani e Yesu.
Maisha yetu Bwana yakawe ya tofauti, utuinue Mungu kwenye viwango vingine kama ulivyotuahidi mwaka huu.
Ore enkishui ang' peeku kepaashari, nilepunye iyiook Enkai pee kipuo enkae roruata Amu itisiligie apa iyiook tele ari.
Ubarikiwe mwana wa Mungu, maana Yesu Kristo unastahili sifa na heshima na utukufu.
Pee kimayian enkerai Enkai, amu inarikino enkerai Enkai Enchoni apa enkisisa.
Urudie kwa sababu ya neno lako, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, Amen.
Ekishukokino tenkaraki ororei lino. Tenkarna Magilani e Yesu kitejo ashe. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Mchana wa leo ninataka kwenda kuzungumzia kuhusu kukumbukwa na Mungu.
Ayieu nalo aimaki tena dama endamunoto nikilo Enkai adamu.
Kukumbukwa na Mungu.
Endamunoto nikidamu Enkai.
Kila mmoja aseme, ee Mungu wa mbinguni, naomba Baba unikumbuke kabla ya mwaka huu haujaisha, unikumbuke. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mungu
Ore Enkai
anawakumbukaga watu.
Ekedamu esipa Enkai iltung'anak.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu anawakumbukaga watu,
Ore Enkai naa kedamu toi iltung'anak,
lakini sio kila mtu Mungu anamkumbuka kwa haraka.
kake Mee pooki ng'ae edamu Enkai ake duo nejia.
Inategemea
Ekeitegemea naa
umekuwa na uhusiano gani na ushirika gani na Mungu wako ambaye unayemwabudu wa mbinguni.
Ke naboisho nabaa iyatata we Enkai e keper.
Ule juzi tulikuwa tunazungumzia habari ya Nuhu.
Ekigira apa aimaki naa Nuhu.
Tulikuwa tunaongea juu, kwa nazungumzia juu ya namna ambayo unaweza kudumisha ukombozi ama wokovu ambao umepata.
Enjeunoto arashu elakunoto nikitalakuaki.
Na tukaona kwamba tuliona mambo matatu makubwa,
Kitadua mbaa uni apa sapukin oleng.
Ya kwamba jambo la kwanza, ili udumishe ukombozi,
Ore enedukuya, piilo alo abikie arashu piilo
ni lazima umjengee Mungu madhabahu.
Lasima piishetaki Enkai orperere.
Hilo ndio jambo la kwanza, ujengee Mungu madhabahu katika maisha yako.
Pee ishetaki Enkai orperere tiatua enkishui ino.
Na Mungu akikuwezesha akubariki, akudumishe.
Pee kilo Enkai aidimie nikilo arrip.
Mungu akikukumbuka, akikusaidia akubariki na mali,
Pee kilo Enkai aret nikincho mali,
basi umjengee Mungu pia madhabahu au nyumba ya Mungu,
nishetaki Enkai orperere arashu
nyumba ya Mungu alafu madhabahu
piishet enkaji Enkai orperere le Nkai
hii ambayo inaonekana, Yale madhabahu yasiyoonekana ni huku ndani mioyoni mwetu.
Ena nalio. Ore orperere lemelio naa atua iltauja lang.
Haleluya!
Haleluya.
Na sio wote wanawezeshwa wanaoweza kufanya vitu hivi.
Kake mee pookin eidimieki pees entoki nijo ina.
Ukiwachunguza watu waliowahi kujengea Mungu madhabahu katika Biblia ni wachache.
Tenilo alo adol ashu alo aing'uraa iltung'anak oteshetakitia Enkai orperere tiatua naa kuti oleng.
Na ukichunguza watu ambao walipata neema ya kumjengea Mungu nyumba, hekalu ya kuabudu, ya kuabudia Mungu ni wachache.
Neeku naalio.
Kwa hiyo ukiona mtu Mungu amempa neema na kibali ya kumjengea kanisa
Tenidol oltung'ani piisho Enkai empiris nashetakinye Enkai enkaji,
na madhabahu ya Mungu, akajenga na kuinua madhabahu katika maeneo mbalimbali katika ulimwengu huu,
orperere le Nkai, nelo ailepunye irperereni kake tiatua enakop nikitii,
basi ujue huyo mtu sio wa kawaida, amepata kibali, amepata neema machoni pa Mungu,
ing'ura ilo tung'ani ajo mme ole kawaida. Enoto omon Enkai. Ishoo Enkai empiris tedukuya nkonyek enyenak.
akaruhusiwa na Mungu kufanya hiyo kazi.
Enkai naishoo erishata metaasa ina siai.
Sio lazima anaweza si mtu muovu ambaye ni muovu, amemwaga damu, amefanya mabaya ambayo hayampendezi Mungu machoni, sio rahisi aruhusiwe kufanya kitu hiyo.
Ore olarruoni oibukoyie osarge looltung'anak melelek taa piisho Enkai omom meteshetaki enkaji.
Mungu anaangalia quality ama zile sifa ya huyu mtu ambaye anamruhusu anapata kibali na neema ya Mungu kumjengea madhabahu.
Eking'or naa Enkai enkisusa oltung'ani arashu esidano oltung'ani, enkishui oltung'ani piisho meshetaki enkaji.
Kwa hiyo so tukasema namna moja ni kujengea Mungu madhabahu.
Neeku ekijo naa ore enedukuya piishetaki Enkai orperere,
Pili, uwe mtu mwombaji, mtu wa maombi.
piiyaku oltung'ani oomonu, oltung'ani lenkomono.
Na tatu tukasema mtu wa kutoa, wa kupenda kumtolea Mungu kama Nuhu, sadaka, dhabihu, mtu wa kutoa. Hiyo itakufanya wewe uweze kudumisha ule uhusiano wako na Mungu na ile ukombozi uliopata.
Ore eneuni naa piiyaku oltung'ani oitai kewon, nintai imali inonok aisho Enkai, nikincho naa Enkai empiris.
Bwana Yesu apewe sifa.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Sasa mahali tumesoma leo katika hiyo Mwanzo mlango wa 8,
Ore ewueji nikisuma tena olong' tenkiterunoto ematua 8,
ibada ya kukumbukwa na Mungu
ore taa pee enchoto nikidamunye Enkai melelek taa.
sio rahisi. Ni lazima uwe umetembea na Mungu katika njia za, umetembea na Mungu katika njia zako zote.
Lasima taa peeku iriamariyie Enkai toonkoitoi inonok pooki.
Tunaona hapa Nuhu, Ijapo Nuhu alikuwa katikati ya waovu,
Kitadua tene Nuhu. Ore anaa ore apa Nuhu naa ketii atua iltung'anak irmang'ati.
alikuwa katikati ya watu waovu wabaya
Ketii apa atua iltung'anak torrok
ambao hawakutaka hata kujenga safina,
meyieu apa neshet lelo enkaji Enkai.
Lakini Biblia inasema alijitenga na uovu huo na watu waovu, akapata kibali machoni pa Mungu.
Kake etejo Enkai, ororei le Nkai, etaboitare ilarruok kake eitu ninye eiriamariyie lelo arruok, nelo ninye ashet enkaji Enkai.
Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kutembea na Mungu.
Lasima piaku oltung'ani oiriamariyie Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Lazima uwe mtu ambaye anapenda kutembea na Mungu.
Lasima piaku oltung'ani onyor airiamariyie Enkai.
Kutembea na Mungu sio rahisi,
Ore taa piiriamariyie Enkai melelek taa.
sio rahisi.
Melelek taa toi.
Ina gharama, ina vita, ina maadui,
Eeta taa ngaramani enyenak. Eeta olarrabal. Eeta irmang'ati.
ina kuachwa. Wakati mwingine unaachwa peke yako, upweke, unakuwa kwenye hali ya upweke, unakuwa kwenye hali ukishakuwa tu kuchagua kutembea na Mungu na kuwa rafiki wa karibu na Mungu, basi kuna vitu ambavyo havitakubaliana na wewe katika ulimwengu huu.
Neeku naa ore niriamariyie Enkai nikimbaini nitum irmang'ati niaku naa oltung'ani laa iyie ake wenkai.
Utakuwa na maadui wengi,
Nitum irmang'ati kumok.
ijapo hautawaona wengine,
Aishu duo kake midol irkulie.
lakini wengi hawatakutakia mazuri.
Kake ore irkumok nemikiyiewuaki eseriani.
Wengi watakuona kama wewe umechanganyikiwa,
Naa ekidol irkulie enaa ekitushulakinoteki.
wengi watakuona kama wewe una upungufu fulani ama hautumii akili vizuri.
Ekidol irkulie enaa kitong'ore elukunya.
Maana kuna Utajitenga naye.
Amu ketii naa ntokitin nilo aing'uaa.
Ndio tunaona hapa, japo Nuhu alikaa katikati ya watu waovu
Kitadua Nuhu tene etii atua apa ilarruok
na miji mibaya miovu ambayo walijaa watu wa kila aina wenye mambo mbalimbali,
naa atua enkanasa apa etii natii iltung'anak torrok loo mpukunot napaashipaasha.
Walioenenda katika njia zisizo. Mtumishi wa Mungu na baba yetu wa imani Noa alijitenga na uovu huo na watu hao kwa namna ya hekima na maarifa bila kuogopa.
Kake etejo ororei le Nkai iriamariyie lelo arruok kake itu eeku tenebo oninche nelo Enkai alo aitamu ninye.
Na ndio maana Biblia ikasema kwamba na Mungu akamkumbuka Nuhu
Nejo ororei le Nkai nedamu Enkai Nuhu
na kila kilicho hai, pooki toki naishu, na wanyama wote waliokuwemo pamoja na yeye katika safina.
ore pookin naishu o pooki toki naishu o ng'uesi ooboitare apa ninye Tiatua safina.
Alafu Mungu akavumisha upepo juu ya nchi,
Neyau Enkai osiwuo enkop,
maji yakapungua, chemichemi ya maji ya vilindi vikafungwa,
nedoyio enkare, nepuo naa ng'onyo enkare nikeni,
nikeni, na madirisha ya mbinguni ya mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa,
neiboki enchan naing'uaa shumata,
maji yakadumu kuondoka katika nchi, na mwisho ikaisha baada ya siku 150.
nelo Enkai tiatua enkop, neiting Toonkolong'i 150.
Na ile safina ikaenda ikasimama juu ya milima ya Ararati.
Ore safina nelo alo aitashe toldonyio otii ine.
Haleluya.
Haleluya.
Tilo donyio oji Ararati.
Lilo donyio oji Ararati.
Haleluya.
Haleluya.
Unaona?
Idolta taa?
Mungu akamkumbuka Nuhu na wote waliokuwemo ndani ya safina.
Nedamu Enkai Nuhu olelo pookin ooboitare tiatua safina.
Kwa nini Mungu alimkumbuka Nuhu pamoja na wanyama wale waliokuwemo ndani ya safina?
Kainyoo peetadamu Enkai? Ata ng'uesi apa naaboitare tiatua safina.
Baada ya kuangamiza kila kitu ambayo alikitengeneza yeye Mungu,
Piitu idakie ena pooki toki naitobira.
Kwa sababu Nuhu alitembea na Mungu na kujitenga na uovu.
Ekiriamariyie Enkai, ekiriamariyie Nuhu Enkai nelo apaashare lelo arruok.
Haleluya.
Haleluya.
Ukitaka kukumbukwa na Mungu, tembea na Mungu.
Teniyieu nikidamu Enkai, iriamariyie Enkai.
Haleluya.
Haleluya.
Hata katika mwaka inayokuja,
Ata tele ari olotu,
tutembee na Mungu kama vile tulitembea 2020.
Emairiamariyie Enkai enaa enikiriamariyie tele ari.
Haleluya.
Haleluya.
Hata kama mambo ni mazito, hata kama mambo ni magumu, hata kama hali ya uchumi ni ngumu, ni nzito, hata kama utaachwa peke yako, hata kama utatengwa na watu, hata kama watu hawatakukumbuka, lakini yuko mmoja atakayekukumbuka.
Ata enaa kiroshi doi imbaa, ata enaa kegol, ata enaa kiroshi uchumi, ata enaa king'uari iyie openy, ata enaa kimbaye iltung'anak nikigelaa, ata enaa mikidamu iltung'anak, Kake etii obo limikirikino.
Ukitembea naye, naye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Teniriamariyie Enkai.
Yeye atakukumbuka.
Ore ninye naa kaikidamu.
Amen.
Amen.
Atakukumbuka.
Naa ekidamu ninye.
Na sio wewe tu utakumbuka peke yako, mpaka na wale wa karibu na wewe na wale mko na uhusiano na wana ndege wa angani, samaki baharini, walimsikia Nuhu, na wote walipomsikia wakaingia ndani ya safina, na Mungu akawakumbuka pia pamoja na wao na Nuhu.
Neme iyie taa ake edamuni openy, Ore nena ng'uesi apa pookin, isinkirr mpaka pookin anaa nena ng'uesi, nening apa oltoilo le Nuhu, basi nepuo pookin aatoni
Mungu akatukumbuke pamoja na watoto wetu.
Nchoo edamu iyiook Enkai tenebo onkera.
Mungu akatukumbuke na wanyama wetu.
Nedamu Enkai iyiook onkishu.
Bwana akatukumbuke na nchi yetu katika jina la Yesu Kristo.
Nedamu iyiook tenakop ang.
Mungu akatukumbuke na nchi zetu zote mbili, maana tuko katika mipaka ya Kenya na Tanzania.
Peedamu Enkai iyiook tiatua enakop tenakop ang. Kitii orpolosie le Tanganyika o Kenya.
Akakumbuke ardhi yetu.
Nedamu enakop ang.
Mungu akakumbuke biashara zetu.
Nedamu biasharani ang.
Bwana akakumbuke maisha yetu, huduma tunazofanya.
Nedamu Enkai enkishui ang. Wesiai nikiasita.
Mungu akatukumbuke alivyomkumbuka Nuhu.
Peedamu iyiook Enkai. Peedamu sininye enaa enadamu Nuhu.
Amen.
Amen.
Hakuna mtu hatataka kukumbukwa na mtu.
Meeta oltung'ani oyieu nemedamu Enkai.
Hata wakati mwingine unakaa katika hii safari ya mbinguni kutembea na Mungu mpaka unasema, yaani kwa kweli hapa hakuna mtu anayenikumbuka.
Naa kayiolo ena lototo ekeper otejo kamaa doi metii ninye oltung'ani laadamu.
Sijui kama nakuwaga ni mimi tu, lakini watumishi wa Mungu kuna kipindi unapitia na kama wazazi pia na wazee unapitia mahali kuna ambapo unasema, yaani unasema kweli hakuna mtu wa Mungu, hakuna mtu hata mmoja ananikumbuka.
Mayiolo enaa ketii enkiimata Naa Niimaa otejo naa neeku iyie ake openy. Ayiolo taa ntoiwuo ajo keimaa entoki nijo ina naa eimaa otejo kemekure taa ketii oltung'ani laadamu tuaa.
Hakuna hata mtoto ananikumbuka wa kimwili ama wa kiroho.
Metii ninye enkerai naadamu. Enosesen ninye ashu enoltau.
Lakini katika hali hiyo unasikia sauti kutoka ndani ya kwamba mimi niko pamoja nawe, hata ijapo unaona kama huna mtu anakukumbuka, mimi nakukumbuka.
Kake ore ina pukunoto kake ele nining duo oloito le Nkai kijoki ninye Enkai mee iyie ake openy, kadamu sinanu openy, miure akeyie nikintagol.
Mungu anakutia moyo. Haleluya. Bwana anakutia nguvu, unasikia kuendelea kwa upya.
Nintoki ang'ejuku telototo.
Basi Mungu akamkumbuka Nuhu pamoja na wanyama waliokuwemo pamoja katika ile safina.
Nedamu Enkai Nuhu ong'uesi naaboitare otii pookin atua ina safina.
Unajua ilikuwa ni wakati mgumu sana. Mtu wewe unafikiri ni jambo rahisi, mtu aliyezoea kukaa kwa mji na watu, lakini ghafla, baada ya muda, ghafla watu wote wakamalizwa, wakaisha katika nchi. Ilikuwa ni jambo rahisi, wakaisha wote na kila kitu ikaisha. Hakuna nyumba, hakuna gari, hakuna mtu, hakuna watu. Ghafla sasa wale watu wale mahali unaishi ni wewe tu na wanyama, simba, fisi, nyoka, chura, ndio sasa ndio company, ndio washirika wako. Unafikiri, I tell you, it was terrible.
Yiolo elelek ina bae tenekenyu ake duo aa iyie ake naa enkanasa oshi nabore iltung'anak nijo ena, nekenyu ake duo etaa iyie ake openy ong'uesi, ilasuriak, nkulie ng'uesi omunto pookin, kelelek toi ina?
Ilikuwa sio jambo rahisi. Ni rahisi kweli?
Kelelek ina iltung'anak le Nkai?
Hey, wapendwa, ni ngumu.
Melelek. Kegol taa ina oleng Nkai nikindimie.
Sasa na hawa huwezi ongea na wao.
Nimirorie kuna ng'uesi amu miro.
Wewe ulizoea kuongea na watu na kelele za watu. Sasa hapa hakuna, na hakuna yule anajua lugha nyingine ya mama. Kila maana fisi ana lugha yake, simba ana lugha yake, ndovu ana lugha yao, twiga wana lugha. Sasa hakuna yule wanaangaliana tu wote, maana hakuna mtu anajua mwingine, hakuna wajuani
Eking'ura ake iltung'anak amu ng'uesi naaboitare, neeku ore olowuaru orng'atuny naa neyiolo enkutuk enye, ore orng'ojine neyiolo sii airorie.
na waelewani.
Neeku eking'ura ake iltung'anak nemeelewana ninche openy.
Lakini hakuna mmoja anaweza karibia mwingine, hata kama wanakuwa maadui. Sasa iliisha, ilizuiwa hiyo uadui, iliondolewa ili wakae wote pamoja. Habari ya kukumbukwa na Mungu.
Ore paimaki endamunoto nikidamu Enkai,
Mungu anaweza kukukumbuka kwa namna usiyotarajia ama kwa namna usiyojua.
kiindim Enkai atadamu tempukunoto pookin duo iyie nimigira aisilig.
Haleluya.
Haleluya.
Angalia huyu mama Mshunami ameishi na mume miaka nyingi, na inaonekana ni watu walikuwa matajiri, walikuwa na pesa, walikuwa na mali, lakini hawakuwa na mtoto.
Ore ena tasat irkarsisi kake etotonio naa karsisi toi kake eitu aikata etum enkerai.
Hawakuwa na mtoto.
Meeta enkerai ata nabo.
Lakini alipofanya tendo tu moja kwa yule nabii Elisha, Elisha ama Elia?
Ore pees ake
Ni nani? Elisha ama Elia? Wale wanasoma. Elisha
pees embae tilo sinka le Nkai oji Elisha.
alipofanya tendo la kumkaribisha mtumishi wa Mungu nabii Elisha,
Ore ake pees embae naitoomono osinka le Nkai oji Elisha, ekaimita apake agiroo loitaomon.
wakati yeye alikuwa anapita tu, yeye anapita akienda kuomba, anatoka anarudi, anaenda. Mmoja huyu mama akasema hapana, kamuomba bwana wake, mume wake kwamba naona huyu mtu anapitaga hapa mara kwa mara, ninaona ni mtu wa Mungu, hebu na kuomba tumjengee nyumba,
Nejo enkolong nabo ena tasat neomon orpayian lenye, ore ele tung'ani eimita oshiake enewueji adol oshiake oltung'ani le Nkai esipa. Aomon olee lai mateshetaki ele tung'ani le Nkai enkaji.
chumba hapa, akipita, ili maana anakuwa amechoka sana, aingie apumzike kidogo na akule hata chakula ama akunywe kitu, alafu aendelee na safari yake.
Pee ore eimita ekelotu oshi etanaure peejing ake nirura penyo nenya entoki nanya arashu peelo esiai enye.
Alipofanya tu hivyo, kumbe hakujua kwamba ni wakati wake wa kukumbukwa na Mungu kwa yale mazuri amekuwa akifanya, maombi amekuwa akiomba, ndio ilikumbukwa siku hiyo.
Ore ake pees itu eyiolou ninye ajo enkolong nadamu Enkai tina omon oshi naomon.
Baada tu ya yule mtumishi wa Mungu kuingia kwa nyumba na kulala siku moja mbili labda,
Meita nkolong'i are ashu nabo
Biblia inasema akamwambia mtumishi wake Gehazi, mwite huyu mama hapa.
nejoki mpoto ina tasat mekitii.
Alafu akamuuliza, unataka ufanyiwe nini? Unaomba kitu ufanyiwe, kile unataka utendewe, omba.
Eeto toomono tolimu entoki niyieu nikiasakini toomon Enkai.
Maana ile tendo alilotenda ilimguza mtu wa Mungu nabii Elisha.
Amu etaporoyie ina toki naitaasa ina tomononi ilo sinka le Nkai oji Elisha.
Mungu akamkumbuka huyu mama.
Nedamu Enkai ina tomononi.
Basi baadaye waliendelea.
Nepuo dukuya.
Huyu mama hakutaka kusema kwamba hana mtoto, lakini Baadaye yule mtumishi akasema hapana, maana hii boma kama angekuwa na mtoto singemwona.
Itu ejo maata enkerai. Kake ore ade Kama nejo ninye osinka le Nkai eketii openy aiputaki kewon emaa naa peedumu.
Hayupo, hakuna mtoto hapa hii boma. Lakini Mungu alivyo mwema, basi ndipo akamwambia wakati kama huu nikipita nikija mwakani
Nejoki ore tenkata ake oloitojiro lijo ele tenaim
utakuwa unamkumbatia mtoto.
naa keeku igira ang'oroo enkerai ino.
Mungu akamkumbuka huyo mama Mshunami.
Nedamu Enkai ina tasat naa naji enoo Mshunami apa ninye.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu atukumbuke, atukumbuke mwaka huu kabla hujaisha hii mwaka.
Metadamu yiok, metadamu yiok Enkai tele ari. Ore eitu eiting ele ari, ele ari kiindim Enkai aing'asie.
Mungu anaweza akakushangaza. Haleluya.
Haleluya.
Tukumbukwe na Mungu, lakini sio rahisi.
Peedamu yiok Enkai. Kake melelek taa
Inabidi utembee na yeye na ufanye yale Mungu anataka ufanye
mpaka taa niriamariyie Enkai nias inaayieu Enkai nias.
katika njia za Mungu. Tunayemwabudu ni zaidi.
Ore Enkai nikiseremita naa zaidi nena.
Haleluya.
Haleluya.
Hata ni zaidi atatukumbuka.
Elang nena pookin kedamu yiok.
Naomba Mungu anikumbuke. Bwana anikumbuke, akumbuke, anikumbuke kwa yale mazuri niliyomfanyia miaka yote hiyo.
Pee adamu Enkai. Paadamu. Paadamu toosidan nataasaka.
Mwaka huu anifurahishe, anibariki, anishangaze.
Paalo aitiship tele ari naamayian naalo aing'asieyie.
Mungu anikumbuke alivyomkumbuka Nuhu.
Tadamuaki Enkai.
Nikumbuke Bwana, wakumbushe hata wale wamesahau, wale wamesahau watumishi wa mama hawa, wazazi hawa, wale wamesahau watoto hawa, maana wote wanaweza wakamsahau.
Tadamuaki Enkai enitadamu tadamu lelo ootorikine. Intoiwuo enye. Lootorikinote inkera. Amu etii naatorikinote.
Mzazi anaweza kasahau mtoto na hata mtoto anaweza sahau mzazi.
Ee, kiidim atorikinoi enkerai. Ata sii enkerai kiidim atorikinoi.
Mungu akawakumbushe mchana wa leo, Bwana akawakumbushe mchana wa leo kwamba kuna mtu, kuna mtu mahali aliyotenda alitenda jambo nzuri, aliyetembea na mimi, aliyetembea katika njia za Mungu.
Tadamu tena dama. Tadamu tena dama. Ketii oltung'ani. Ketii oltung'ani. Naa ketaasa embae, embae sidai. Airiamariyie. Eshomo toonkoitoi Enkai.
Mungu akatukumbuke.
Tadamu yiok.
Oh, haleluya!
Haleluya.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Nemayian intae Enkai.
Naomba tufikie hapo kwa leo ili tukapate kwenda kusema na Bwana.
Matabaiki ine tena olong. Pee kipuo airorie Enkai.
Wa mbinguni hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba yangu, wewe Baba wa mbinguni,
Hakuna
kama wewe, wewe kimbilio, wewe tegemeo langu, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, nasema Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, wewe wa upendo, wewe wa rehema, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, nasema Baba wa mbinguni, na kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, wewe wokovu wetu, wewe wastahili sifa, wema wa mbinguni, hakuna kama wewe, nasema Baba wa mbinguni.
wastahili Baba hakuna kama wewe wastahili Yesu, wewe mtakatifu Baba Baba
Hata katika wiki hii endelea kunena na maisha yetu, maana ni sauti yako Baba inatuinua, sauti yako inatutia nguvu, inatutia moyo wa kuendelea katika imani na safari hii ya kuja kwako mbinguni.
akadada wiki shokorete nkishui Enkai oltoilo lino Enkai naa kilepunye yiok ore oltoilo lino naa kelo aitagol iyiok, kelo aitagol iltauja pee kipuo dukuya tiatua enkirukoto, tiatua ena lototo nikiponu shumata ina Enkai naa itamayiana yiok amu emaisiliga lapa paila lenkirukoto nchere
Baba, tubariki, maana ulimwahidi baba zetu kwa imani ya kwamba Bwana utatubariki na familia zetu na nchi yetu Na nchi zetu Mungu, tubariki sote Baba, utabariki makazi ya mikono yetu, utabariki na ardhi yetu na mifugo, wanyama wetu, utatubariki Mfalme.
kaitamayian yiok ormareita lang Wenkop ang. Ormarei lang Enkai ai. Tamayiana olosho lino Enkai. Mayiana esiai enkaik ang. Mayiana enkop ang Olaitoriani. Ata eramatare lang Enkai ai. Ailamayian.
Tukumbuke Baba, nasi tutakushukuru, tutakutolea dhabihu ya mioyo yetu na miili yetu na hata na mali zetu.
Tadamu yiok Enkai. Nekijo sii yiok ashe. Enkai olosar. Tooltauja lang. Oseseni lang. Ata nkishu mali ang.
Asante Baba, tunapotamatisha ibada hii tunaiweka mikononi mwako, nasi twajiweka mikononi mwako.
Ashe Olaitoriani. Ore kipuo aidip ena ibada. Kitipika nkaik inonok. Nekitii siyiok nkaik inonok Baba.
Bariki matoleo na chochote utakachokwenda kufanya kwa nyumba yako na watenda kazi wote walioko hapa, walioko makazi, kwenye kazi, manyumbani mwako, ukawakumbuke Yesu.
Naa itamayiana nkishoorot. Pookin napuo aas tiatua enkaji ino. Tolaisiayiak pookin otii ene. Kulie siaitin enye. Otii nkang'itie enye. Naa itadamu tena dama.
Bariki maisha yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen.
Nemayian enkishui ang. Enkarna e Papa wenenkerai wenolosinyati. Kitoomono Enkai. Amen.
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 Mungu wa mbinguni awabariki.